Hali gani mwanaspoti mwenzangu mahali popote pale ulipo, na habari kubwa tulizonazo kwa siku ya leo ni pamoja na Saidi Ndemla atimkia Sweden, Kichuya amshukuru Mkude, Mbeya City walia na bao la Kichuya, na Yanga yaponda ushindi wa Simba, na Stars ya ingia kambini kuiwinda Benin katika mchezo wa kirafiki. Karibu sana. Kiungo mahiri wa klabu ya Simba Saidi Hamisi Ndemla amepata nafasi ya kwenda kufanya majaribio ya kucheza soka la kulipwa nchini Sweden. Ndemla amepata nafasi hiyo katika klabu ya Eskilstuna inayoshiriki ligi kuu ya nchini Sweden. Ndemla anatarajiwa kuondoka kesho nchini ambapo atakuwa kwenye majaribio ya siku 14 huko nchini Sweden. Klabu ya Simba inaamini Ndemla atafanya vizuri akifuzu majaribio hayo. Klabu ya Simba inaendelea kuamini katika kutoa nafasi kwa wachezaji wake kwenda nje kujaribu bahati za kucheza soka la kulipwa. Huyo ni Saidi Ndemla, tunamtakia kila la heri katika timu hiyo aweze kufuzu na kuweza kuongeza wachezaji katika nchi yetu wa soka la kulipwa. Kichuya amshukuru Jonas Mkude. Katika ukurasa wake wa Instagram anaandika anasema, Bro Jonas Mkude, asante kwa pasi kali uliopewa na mjuaji Nionzi Maharuna. Huyo ni Shiza Kichuya ambaye alifunga goli ambalo limezua utata na hadi Mbeya City hadi sasa wanalalamika. Mbeya City katika ukurasa wao wa Instagram wanaandika wanasema, shirikisho linadhihirisha kuwa na watoto wawili tu, wengine ni watoto wa kambo, lakini hatutokata tamaa na nguvu ya kupambana. Hao ni Mbeya City asubuhi ya leo wakiwa wameandika ujumbe huo, na baadaye tena wakaposti tena ujumbe mwingine. Ujumbe huu unasomeka kama ifuatavyo: Offside ya wazi kabisa kwa Shiza Kichuya wa Simba Sports Club. Goli hili halikuwa halali kabisa na hakukuwa na mashaka yoyote kwa Kichuya kuotea. Tunalalamika kila siku mpira wa nchi hii hauendelei. Utaendelea vipi kukiwa hakuna nafasi sawa ya kushindana? Utaendelea vipi baadhi ya klabu zikisaidiwa na waamuzi? Hao ni Mbeya City wakilalamikia goli hilo la Shiza Kichuya. Lakini msemaji wa Yanga Dismas Ten yeye katika ukurasa wake wa Instagram anaandika anasema, Mungu aliumba dunia, binadamu na viumbe wengine, alifanya kazi. Tufanye kazi, tutafute riziki zetu za haki. Ole wao wanaodhulumu haki za wengine. Akamaliza kwa kusema good morning Tanzania. Na Haji Mwinyi Mngwali, huyu ni beki wa Yanga. Haji Mwinyi Mngwali katika ukurasa wake wa Instagram naye anaandika anasema, cha kupewa hakishibishi, ukipewa lazima ukumbushwe. Akawatag Yanga Sports Club. Haya, hivi vinaonekana kwamba ni vijembe au ni maneno ambayo hayako moja kwa moja kabisa kwamba namlenga nani, lakini inaonekana kabisa kwamba ni wazi wakiwasema watani wao Simba kwa kupata goli hilo, kwa kupata ushindi huo ambao hadi sasa unalalamikiwa. Timu ya Singida United ya Singida imepewa siku 4 za mapumziko baada ya kutoka suluhu na timu ya Yanga na hivyo kugawana pointi 1-1 katika mchezo huo uliopigwa katika uwanja wa Namfua mkoani Singida. Timu ya taifa Taifa Stars imeingia kambini na kuanza mazoezi siku ya leo, ambapo mchezaji wa kwanza kabisa kutua ni mchezaji wa kwanza kabisa wa kimataifa kutua ni Simon Msuva. Kikosi hicho cha Taifa Stars kimeanza mazoezi leo katika uwanja wa JK Park kujiandaa na mechi ya kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Benin itakayopigwa Novemba 12. Novemba 9 kikosi hicho kitaondoka kuelekea nchini Benin kwa ajili ya mchezo huo. Kila la heri Taifa Stars na muibuke na ushindi ili turudi katika nafasi za juu kuliko hapo tulipo. Basi ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineo mengi, usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii.